Faidika na Mawaidha Online TV.
Naam, ndugu zangu, mwisho kabisa, wasia huu uende pande zote mbili. Allah subhanahu wa ta'ala kama amekujalieni nyinyi ambao mpo katika ndoa, kila mmoja ahakikishe hatoi mambo ya ndani ya siri kuyanika nje. Katika vitu ambavyo ni hatari kabisa, hilo ni mojawapo, kutoa mambo ya ndani ya siri au mapungufu ya mmoja kwa mwenzake. Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha sema, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, nyinyi ni vazi kwao na wao ni vazi kwenu. Hali hii iwapelekee watu wawe ni wenye kustiriana, waweze kustiriana. Haifai kabisa kila mmoja kutoa na kuonyesha kasoro za ama mapungufu ya yeyote, mapungufu ambayo yapo nje ya uwezo. Kuna mambo ya kawaida ambayo mtu aweza kutaka ushauri kwa mtu wa hekima, kwa mtu mwenye busara zake, mtu ambaye anaweza kuwapa ushauri bila hata kusikika yale aliyowaambia kuyasema sehemu zingine. Kwa hivyo watu waweze kustiriana. Kuanika siri za ndani, kuzianika nje ni sawasawa na kuonyesha kitendo kabisa hadharani, ima sokoni au mbele ya umma. Kwa hivyo jambo hili pande zote mbili tuweze kutahadhari, ili tuweze kulinda heshima, kulindiana heshima na kuzilinda ndoa zetu. Tuepukane na dhana potofu kwamba kuwa unayasema mambo yako eti ndio utaonekana kwamba wewe unajijali na unataka pengine kuonekana kwamba wewe hauna kasoro. Hapana, kuna mambo ambayo mtu aweza kuyasema na mambo mengine haifai na wala haipendezi kuyasema. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalie wale walio katika ndoa, awarejeshee mapenzi na awajalie wawe ni wenye kuzingatia, na wale Allah subhanahu wa ta'ala hajajalia kuwapa watoto, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala awape watoto, tena watoto walio wema, watakaokuwa na manufaa katika jamii, watakaowajali wazazi wao, watakaokuwa wanaithamini dini, watakaokuja kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale ambao hajawajalia kuwaweka katika ndoa, basi Allah subhanahu wa ta'ala awape ndoa zenye kheri, ndoa zenye mahaba, ndoa zenye mawadda na ndoa ambazo zenye kuwa na huruma baina yao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.